Jambo kubwa ambalo limeweza kuzua taharuki kubwa na gumzo katika mitandao ya kijamii huko wilayani Pangani katika mkoa wa Tanga ni baada tu ya Zuchu kuweza kushindwa kuingia katika boti ambayo walitakiwa kuweza kupanda yeye pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu alishindwa kupita katika maji ambayo yalikuwa ni mengi, hivyo ikamlazimu Diamond Platnumz atoe amrisho kwa mlinzi kwenda kumbeba Zuchu na kumleta paka ndani ya boti na kuanza safari hapo katika wilaya ya Pangani walipokuwa wakijiandaa rasmi kuweza kurejea hapa katika jiji la Dar es Salaam. Hili ni balaa zito ambalo limeweza kuhappen katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada tu ya Zuchu kuweza kupiga kelele sana. Aliweza kulia kupiga kelele kwa sababu maji yalikuwa ni mengi na ikamlazimu aweze kubebwa na huyo mlinzi ambaye alikuwa karibu yake, baada ya Diamond Platnumz kuweza kutoa amri kwamba mlinzi akambebe Zuchu, amwangalie vizuri, ambebe asije akamdondosha na amlete mara moja katika boti. Na mlinzi alifanya hivyo kuweza kusikiliza maelekezo yote ya Diamond Platnumz kwamba anatakiwa kuweza kumbeba vizuri Zuchu asije akamdondosha, kwa sababu ni mtu ambaye anampenda sana, ni mtu ambaye anampenda kwelikweli, hivyo asije akamuumizia mpenzi wake. Hivyo mlinzi akawa ameenda kumbeba Zuchu na kuweza kumleta taratibu polepole. Walipita kwenye maji na paka akaweza kufika katika boti ambayo Diamond Platnumz alikuwa tayari ameshafika hapo kuweza kumngojea mpenzi wake huyo Zuchu kwa ajili ya kuweza kuanza safari ya kurejea katika jiji la Dar es Salaam baada tu ya kuweza kumaliza salama tamasha kubwa ambalo waliweza kulifanya hapa wilayani Pangani katika mkoa wa Tanga, katika mapokezi makubwa ya Mwenge wa Taifa. Tayari wamemaliza salama, hivyo wameanza safari ya kurejea hapa katika jiji la Dar es Salaam. Zuchu leo ameweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni baada tu ya kushindwa kupita katika maji na hatimaye Zuchu akawa amebebwa mgongoni huku akipiga kelele baada tu ya mlinzi ambaye aliweza kupewa amri na Diamond Platnumz kwamba ambebe Zuchu na kumpeleka katika boti ambayo Diamond Platnumz alikuwa amekaa hapo kwa ajili ya kuweza kumsubiria mpenzi wake huyo, mke wake huyo Zuchu. Na Zuchu aliweza kufika salama na kuweza kumkumbatia Diamond Platnumz huku akiwa amenyong'onyea kweli kweli, kwa sababu hakuamini kama yale maji yalikuwa ni mengi, na hatimaye ameweza kufika hapo katika boti. Diamond Platnumz aliweza pia kumkumbatia Zuchu na kuweza kumtuliza ndani ya boti, na kwa wameanza safari kuweza kutoka katika hilo eneo la maji la mto Pangani na kwenda nchi kavu ambako walikuwa wamepaki magari yao kwa ajili ya kuendelea na safari kurudi Dar es Salaam. Bwana, asante sana. Ni machache ambayo tumeweza kukujuza rasmi. Zuchu ameweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kushindwa kupita katika maji, na mlinzi aliweza kupewa amri na Diamond Platnumz kwamba aende kumbeba na aangalie asije akamuumiza wala kumdondosha, kumfikisha paka kwenye boti ambayo Diamond Platnumz alikuwa amepanda hapo, huku wakiwa wakiangalia kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapo. Aliweza kupambana kweli kweli kuhakikisha kwamba anamfikisha Zuchu salama kwenye boti ambayo Diamond Platnumz alikuwa amepanda kuweza kumsubiria huyo mke wake. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.